Furahia sikukuu za Krismas na Mwaka Mpya ndani ya Latona Hotel.
Tunamwenzi Karume kutokana na historia. Huwezi ukaitwa Mtanzania bila kumhusisha Karume, bila kumhusisha Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Wakiwepo kipindi cha uhai walikuwa ni marafiki, lakini 72 mmoja aliondoka. Nafikiri kila mtu anajua wale ambao walikuwa wamezaliwa, na kama kuna watu walikuwa hawajazaliwa, lakini ndio historia. Karume alifariki 1972 baada ya kutokea mauaji. Ukiangalia urefu toka Zanzibar mpaka Butiama, yule Karume amelala Kisiwandui na Mwalimu Julius Kambarage Nyerere amelala Butiama. Ukiangalia distance ya pale ni karibia kilomita 1400. Mwanzoni walikuwa wanaongea, lakini hawaongei tena. Sasa wa kuwasemea ni nani? Ni sisi ambao tumebaki duniani. Sisi ndio natakiwa tuwasemee. Kwa hiyo huo ndio uongozi. Kwa hiyo ikiongelewa taasisi, mnajua hii taasisi imesajiliwa na viongozi wao wakuu ni akina nani. Nilikuwa nawapitisha mara nyingi, wanasema taasisi zinakuja nyingi, mara nyingi zina mambo yake. Kwa hiyo taasisi yetu ni taasisi inayotambulika na iliyosajiliwa, na tunapenda zaidi kujikita kwa watoto ambao wakati Mwalimu Nyerere anafariki 1999 watu wengi walikuwa, nikiangalia hapa nafikiri wengi walikuwa ni wa vijana wadogo. Nikisema amegoma kufa, amegoma kufa kwenye nyoyo zetu, na kagoma kufa, na sijui kama kuna mtu atakayekuja kumfuta kwenye historia ya Tanzania, kwenye historia ya Tanganyika. Na ni mtu ambaye spichi zake au hotuba zake mpaka leo zinaishi. Ndio maana tunasema Mwalimu Nyerere kagoma kufa. Kwa hiyo nilikuwa na washauri wengine wote ambao tuko hapa, bila Mwalimu Nyerere historia yako ingeweza kuwa nyingine, kwa sababu ukiitwa Mtanzania ina maana yeye ndiye muasisi wa Muungano wa Tanzania. Ukiangalia kitambulisho chako kimeandika uraia, wewe ni Mtanzania, jua ni historia ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere.
Dhamira ya Taasisi ya Kumbukumbu ya Mwalimu JK Nyerere ni kukuza na kuongeza uelewa kwa wananchi wote wa Tanzania kuhusu falsafa za Mwalimu Nyerere kuanzia ngazi ya chini hadi ngazi ya juu ya viongozi wa serikali kuu. Misingi mikubwa ya Taasisi ya Kumbukumbu ya Mwalimu JK Nyerere. Msingi wa kwanza ni uzalendo na utaifa. Msingi wa pili kujitolea. Wa tatu uaminifu. Wa nne usawa na haki. Wa tano ni uadilifu. Malengo mahususi ya Taasisi ya Kumbukumbu ya Mwalimu JK Nyerere ni kuwa jukwaa la kuzungumzia uzalendo kwa Watanzania wote, ni kuhimiza umoja, upendo, amani, utu na mshikamano kwa Watanzania, kupiga vita vitendo vyote vya rushwa, kuwa msingi wa kuandaa viongozi wajao wenye weledi na falsafa za hayati Mwalimu JK Nyerere, kupiga vita unyanyasaji wa kijinsia, kuhimiza utawala bora, kushirikiana na serikali kutatua changamoto za wananchi, kueleza wananchi mazuri yote yanayofanywa na serikali yetu, kushiriki taarifa kupitia mazungumzo na makongamano. Hao. Niseme tu kwamba Taasisi ya Kumbukumbu ya Mwalimu JK Nyerere ina utaratibu wa kusajili wanachama walio tayari kujiunga na Taasisi ya Kumbukumbu ya Mwalimu JK Nyerere. Taasisi inawakaribisha Watanzania wote walio na mtazamo chanya juu ya falsafa na fikra nzuri za baba wa taifa ili kujiunga na taasisi hii. Aidha, taasisi inatambua na kusajili mwanachama kwa upekee wake, inatambua wanachama wa shirika, NGO, taasisi, SACCOS na kundi lolote lililo katika umoja unaotambulika kwa mujibu na taratibu zilizowekwa.
Kwanza kabisa ukiangalia neno uzalendo. Uzalendo ni nini? Hisia ya upendo, kujitolea na hali ya kushikamana na nchi yako, kuwa na utayari wa kupambania nchi yako, lakini pia kutunza mali za nchi na kuwa tayari kuwalinda watu wako. Sasa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere yeye ni mzalendo wa kweli na mzalendo ambaye ni namba moja kwa nchi hii, mzalendo namba moja. Mwaka 1961 Mwalimu Anazungumza juu ya maliasili zetu. Aliona vizuri kwamba uharibifu wa mazingira na badiliko la tabia nchi kuliko walivyoona watu wengi duniani. Hivi leo badiliko la tabia nchi si kitu cha kuzungumza. Hebu angalia, wakati anao rasilimali watu milioni 10 tu tulipopata uhuru, leo tuko sensa ilizungumza milioni 61, lakini kadirio sasa tunakimbilia milioni 67. Aliona kwamba tusipotenga maeneo tukayahifadhi, ambao ni rasilimali zetu hizi misitu, huenda Tanzania isingeweza kupata mvua inayoipata sasa hivi.
Ukisoma historia, Kambona na Mwalimu walikuwa ni marafiki na walifanya kazi ya harakati ya kuikomboa hii nchi, na mpaka wengine wanaenda mbali zaidi kwamba drafti ya kwanza ya katiba ya Tanzania ilikuwa na mchango mkubwa sana wa Kambona ambayo ilisaidia kupata uhuru. Lakini mnapokwenda safari, watu wengi, kila mtu anakuwa na malengo. Mwingine malengo yake ni ya wakati huo kwamba tushinde, niwe kiongozi, niheshimiwe, nipate utajiri, nikandamize watu. Mwingine anaona mbali. Sasa kuna kitu kimoja, Mheshimiwa Mwenyekiti, hatujakifundisha kuhusiana na baba wa taifa. Na kila sehemu tukikaa kwenye mikutano, mijadala, hiki kitu huwa hakiongelewi sehemu yoyote. Lakini hiki kitu ni muhimu sana kipandikizwe ndani ya kizazi chetu. Na huwa napenda kukirudia, na leo nitakisema kwa kifupi, niwaachie kila mtu akakitafakari. Tanzania, taifa letu linahitaji viongozi ambao walimuelewa baba wa taifa. Hilo cha kwanza. Na linahitaji viongozi ambao wanaiona kesho ya taifa hili. Tusichague viongozi wanaoona leo tu. Tuna tatizo hapa, kuna mtaro wa maji unatusumbua, tuchague kiongozi atakaye kuja kuzibua huu mtaro. Akishauzibua anaendelea kuwa kiongozi au tunamtoa? Mniambie. Kwa tuchague viongozi kama baba wa taifa ambaye ataingia kwenye ofisi ya umma na kuyaona matatizo ya Watanzania na kuyatafutia suluhisho la kudumu.
Krismas na Mwaka Mpya ndani ya Latona Hotel.